Tambalizwa tena pembeni wakitafuta Samuel Kakuyu. Kakuyu tengeneza pasi ile kwa Salum Omari tena. Anageuka mpira mzuri sana na bao fantastic. Kelvin Abesalon. Hatimaye Tanzania Prisons wa jela jela. Tanzania Prisons wa jela jela. Wanaliamsha dude na wanaendeleza staili ile ile, wakionyesha kwamba wao ni maafande wa magereza, na magereza huwa hakuna chakula kinachoitwa senene. Pasi moja nzuri sana, nice turn, what a shot. Mlinda mlango Hassan Suleiman Abbas hakuwa na cha kufanya. Utasifia pasi ya Salum Omar, utasifia turn na strike ya Kelvin Abesalon. Gwamaka Bangu tena nafasi moja nzuri sana yatengenezewa, inawekwa tena nzuri kwa mpira mmoja huko anakataa Kagera Sugar, nafasi adhimu mno kwa Festo Julius. Naruhusiwa kuchezwa kona moja ndani huko kwenda juu kwa Maka. Mwamuzi anasema ni kati, umejaa kambani kwa mujibu wa mwamuzi. Bao la pili wakiandika Tanzania Prisons. Hawaelewi Kagera Sugar nini kimetokea katika ligi ya vijana kwa mwaka huu 2021. Angalia kona hiyo, walizembea walinzi wakaucheza wote wawili, Gwamaka Bangu pamoja na Kelvin Abesalon, na mwamuzi akasema huo mpira tayari umekwisha vuka goal line. Ngoja tuangalie kwa picha za marejeo kati ya Tanzania Prisons na Kagera Sugar, na hili ndio bao la pili,
Mchezo unaofuata, mchezo kati ya Azam FC Under 20 dhidi ya Mtibwa Sugar Under 20, mchezo wa kwanza ligi
Kelvin Abesalon akifunga kwa kichwa licha ya jitihada za mlinzi wa Kagera Sugar Samuel Kakuyu, lakini mwamuzi akasema tayari huo mpira umekwisha vuka mstari wa goli.
Mara nyingine tena.
Hivyo ni bao la pili kwa Tanzania Prisons na